Anjella alikuwa na mimba ya Harmonize.
Sio kweli. Yaani jamani, yani mimba kama mtu ambaye amefuatilia zile ambazo screenshot nituma kwa Mange Kimambi atamjua mwenye mimba ni nani. Mwenye mimba ni John, Harmonize hajaitembea na Anjella. Yaani kwa mtu ambaye anamuona Anjella hivi, John ni mbwa mmoja tu.
Ngoja, John ni nani?
Yaani sio msanii, sio nani, ni kijini kimwanaume tu cha ajabu ajabu kipo. Yaani kama ushasikiaga mwaka jana navuja Anjella hana pa kukaa, analala mara kwa J-Stylish mara studio. Basi yani narudi kwenye point yangu ya mwanzo kwamba hakuna msanii ambaye Harmonize anajua anakaa wapi, anaishi vipi. Yaani anachojali uje ufanye kazi yake, akikuita uende ukafanye.
Tukizungumzia hapo hapo, kuna tetesi ambazo tumezisikia kwamba Anjella alikuwa na mimba ya Harmonize.
Sio kweli. Yaani jamani, yani mimba kama mtu ambaye amefuatilia zile ambazo screenshot nituma kwa Mange Kimambi atamjua mwenye mimba ni nani. Mwenye mimba ni John, Harmonize hajaitembea na Anjella. Yaani kwa mtu ambaye anamuona Anjella hivi, John ni mbwa mmoja tu.
Ngoja, John ni nani?
Yaani sio msanii, sio nani, ni kijini kimwanaume tu cha ajabu ajabu kipo. Ile mimba sio ya Harmonize. Yaani mimi kama ungefuatilia kwa Mange Kimambi mpaka jana kuna interview nisema mimi ndio nilituma screenshot ya kutoa mimba Anjella kwa Mange Kimambi kwa sababu alinitibua. Mwenye mimba alikuwa ni John, ni mkaka tu, aeleweki kazi yake, ni muongo muongo tu, mara anafanya hivi mara anafanya hivi. Na ile mimba kama ingekuwa Harmonize, Anjella atokea ameshika mimba ajeenda Konde Gang.
Mimi nataka nijue kwanza, kwa nini ulituma video ya kurudisha gari kwa Mange Kimambi?
Tulituma mimi na Anjella.
Uliohojiwa ukakataa na ukasema kwamba hujatuma wewe ile video.
Tulituma mimi na nilisema sikukataa, nilisema kwamba yani mkinipa ile tuma kusema nilituma mimi peke yangu ndio ambayo naikataa. Kwa nini niweze kusema kwamba na screenshot ya mimba kutoa mimba ya nini na nini kwa Mange nituma? Isho kuvujisha kutoa mimba ndio mimi nilosema. Hiyo nimekubali. Tena hiyo nimefanya baada ya mimi na Anjella kuanza beef na nimuuliza, kwa hiyo uko tayari?
Bifu yako hasa na Anjella ilikuwa ni nini chanzo?
Pumbavu tu ajabu ajabu. Ni yani yule dem tu ni msenge tu. Yani ni mtu ambaye haelewani na mtu aina yote. Kwanza marafiki zake manani. Mimi tu mpaka marafiki zake wanashangaa unaweza kuishi na Anjella, umeelewa? Kwa hiyo ni mambo tu ya kijinga kijinga, lakini mimi baada nilivyoona ananisnitch sana kwa watu ambao nimemuunganisha nao wana nini, nikamwambia Anjella, wewe unanisnitch bure, unanichafua bure, mimi unaniruhusu nikuchafue kwa hela? Yaani mimi, yani tuone mimi naye atakayechafuka ni nani? Kwa sababu wewe una machafu yangu. Afu wewe una jina kuliko mimi. Mimi nikiamua kuchafua nani atakayechafuka? Kwa hiyo mimi kama ningekopo nilituma hiyo video ya gari, ningesema nilituma mimi.
Kwa mlituma wote. Sasa kwa nini alienda tena kwa Mange na kuomba ifutwe akiwa anasema yeye mwenyewe hajui aliyetuma, lakini anadhani ama anahisi ni wewe, na anasema pia ulikimbia?
Ipo hivi, sikia nikwambie kitu. Tunavyoanza yani kama angekupa ni tamani interview nyingine tu tunaongea na Baba akiwepo. Yaani angekuwa Baba angeongea kwa sababu mara kwanza mimi na Anjella tumtafuta H Baba atusaidie kabla hata Harmonize hajambia Anjella sijui sisi naye basi tumtafuta, kuna baadhi ya vitu atusaidie kama mawazo, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamjua Harmonize. Kwa sababu tulikuwa tumeanza kumla Harmonize chini chini kwenda kumchukulia sheria. Umeelewa, kutokana na vitu vilivyokuwa anamfanyia Anjella. Kwa hiyo tulivyomtafuta H Baba kwa mawazo, kama siku tatu mbele wakawa wamevunja mkataba, walipiga simu nikawa na rekodi kwenye simu yake wanavunja mkataba na Anjella. Mimi nikamtafuta H Baba, naomba tumsaidie Anjella, anaweza akapata matatizo, tuambie tufanyaje ili afanye nini? Tuweze kumaliza hili na ile. H Baba akasema ngoja nitawapa wazo. Jioni yake tulitoka mimi na Anjella tulienda sehemu, kuna sehemu mimi niliibiwaga hela. Nilikuwa na shoot nikawa nimeibiwa kama 880,000. Nikamwambia Anjella tuende kwenye ile pub ambayo niliibiwa nikakuonyeshe.
Ulipata hela.
Sikuipata. Nikamwambia twende, tunavyoenda hiyo sehemu tumekaa tukakuta hapo kila Mac Voice kwa nani. Baadaye Anjella kama mtu na Mac Voice anapiga story eti. Akanipigia simu H Baba, nikamwonyesha H Baba anapiga simu. Ndio usikize sasa hapo ujue Anjella alivyo mnafiki. Anasemaje, nenda kamsikize pembeni. Hatukutaka kuwashirikisha kila Mac Voice. Nikaenda kuongea naye pembeni. H Baba akasema nakwambiaje Lulu, issue yenu kwa nini msimcheki Mange? Mange awasaidie kwa nini? Kuchangisha mchango wa mguu wa nani? Wa Anjella. Afu mchekini na mtu fulani DJ nani anaitwa yule? DJ nani? Ni mtu ambaye anampelekaga Harmonize kwenye show Marekani, lakini Anjella kama ametembea naye. Nikamwambia kwamba
Ngoja kwanza, huyu unayemzungumzia si ameoa huyu?
ameoa ndio na mke, ni akaniambia mtafute.
Usimtaje, usimtaje please.
Siwezi kumtaja, nikamwambia tu mtafute hivi na hivi, nikamwambia nikasema hapa nikisema wanawasiliana, akasema mwambie kama ana namba yake mimi nimpe. Nikamwambia poa, nitamcheki. Nikakata simu nikamwambia Anjella. H Baba akasema mtafute mtu fulani akusaidie, na saizi yuko hapa Tanzania. Akusaidie. Akasema sasa wewe unajua hadi juzi nilikuwa naye. Nikamwambia eh, kwa hiyo tunafanyaje? Akasema huyu achana naye, tumcheki labda Mange Kimambi, kwa sababu H Baba alitoa wazo mchekini Mange Kimambi. Nikamcheki Mange kwenye namba yangu nyingine. Kwenye namba yangu nyingine mimi na WhatsApp hizi mbili. Kwenye WhatsApp yangu nanili ambayo ni official kwangu, nikamcheki nikamwambia Damange, tuomba tusaidie. Mimi rafiki na Anjella nakaa na Anjella, Anjella ana tatizo hili nini unaweza kutusaidia? Akasema mkataba anavunja lini? Akasema kesho kutwa. Mange kama post kimenuka Konde Gang. Hapo kama post. Alipopost sisi tukamchekia, ukipost hivyo Harmonize atafanya atasitisha nini? Kuvunja mkataba, ataanza kumzungusha, bora usiposti kwanza mpaka issue zote zifanye nini? Ziishe.
Na wakati ashaposti hapo.
Wakati kasha post lakini hakuposti chochote zaidi ya kusema tu kimenuka Anjela Konde Gang akawa sasa sisi tupo kwenye hapo. Anjela alivyoona akasema hebu tuingie kwenye hapo, tukamtafuta mtu mwenye ambaye ana hapo. Huyo mtu akatuangalizia akasema hamna, hajaandika vitu vibaya, tukaandika tu za chini chini, mkataba unaenda kuvunjwa lini? Jumatatu. Anjela akasema ah, basi tumwambie asifanye chochote, tukamwambia poa. Akaambia mwambie basi nikifanya naye interview atanipa shilingi ngapi? Na nilio akamejibu nitampa milioni 1. Akasema sawa, tukalimaliza yeye kwamba tukimaliza kuvunja mkataba tutamcheki Mange atufanye interview atakupa milioni 1.
Mange wakajibu.
Lakini nikamwambia usifanye interview kumsema Harmonize chochote alichokufanyaga, kwa sababu ukimchafua naye atakuchafua zaidi. Wewe cha kufanya wewe una mabaya yako na yeye ana mabaya yake. Kwa hiyo
Mabaya yapi ambayo Harmonize anajua kuhusiana na Anjela mpaka aweze kumchafua?
mnapofanya kazi na mtu lazima mnakuwa mnajuana kwamba huyu ana kasoro, huyu alifanya hichi, alifanya hichi, unaelewa? Nikamwambia kwa hiyo usifanye nini? Usifanye hivyo. Akaniambia basi sawa, mimi nitafanya tu interview kwamba mchango wa nini? Wa mguu. Tukaongea, tukaishana hivyo, tukalala. Asubuhi yake tukawa tumemcheki huyo mtu kwamba tunaenda kuvunja leo mkataba. Mimi nikawa nimetoka nienda kwa nani yule Guangzhou kununua nguo za kuvunjia mkataba, za kwenda Basata. Nikawa nimenunua nguo za Anjela na za kwangu.
Ngoja, umesema kwamba mlikwenda kununua nguo zako na za Anjela. Pesa kununua nguo zote hizo alitoa nani?
Yaani da, si nisemaje, Guangzhou angesema hiyo pesa nililipa mimi. Tukawa tunapanda kwenda kununua nguo mbili, moja moja. Mimi nilifika kwa Guangzhou nikakuta nguo ni nzuri. Alikuwa anauza 40,000, kwa nikawa nimenunua nguo nne. Mbili za Anjela, mbili za kwangu.
Kwa ulimnunulia.
Yaani ni kawaida mimi kununulia nguo, hata nikikuonyesha humu simu, alafu nikakuchukulia nyumbani nguo, picha nyingi ambazo alikuwa anavalia Anjela nguo ninazo ndani kwangu mimi, ni za kwangu mimi. Naweza nikakuletea nikamwambia picha hii hapa, nguo hii hapa, picha hii hapa, nguo hii hapa.
Nataka kujua wewe ulikuwa unakaa na Anjela?
Mimi nimekaa naye Anjela. Nimekaa naye mwaka mmoja.
Kwa nini umekaa naye wakati kwenye mkataba wake hakuna masuala kwamba Konde Gang ita provide makazi yake?
Yaani kama ushasikiaga mwaka jana navuja Anjela hana pa kukaa, nalala mara kwa J-Stylish mara studio. Basi yaani narudi kwenye point yangu ya mwanzo kwamba hakuna msanii ambaye Harmonize anajua anakaa wapi, anaishi vipi. Yaani anachojali uje ufanye kazi yake, akikuita uende ukafanye. Ni yani unakopa Konde Gang jina, lakini Anjela imeanza kuvuja siri zake tokea mwaka jana hivi mwezi wa 11 2011. Kwa watu kila mtu anajua Anjela anapokaa, hata ukiingia Instagram nakuta amepost anapokaa, watu wanaambia mtu mwenyewe anapokaa leo analala huku, leo analala huku. Yaani at least nilianza kukaa naye mimi ndo kama mtu ambaye anastilika, mtu anajua anakaa wapi. Yaani kadi Konde Gang wenyewe anajua Anjela anakaa wapi.
Kwa nini asingeenda kukaa kwa babake? Kwani babake anakaa?
Sasa ndugu yangu kwa brand aliyofikia Anjela akakaa kwenye kijumba kile. Kwa maisha ni magumu tu. Sitaki ni kufuru. Yaani ni maisha ambayo kwa mtu ukifikia level fulani huwezi kwenda kukaa sehemu ambayo itakuchafua. Umeelewa? Kwa hiyo yaani tunarudi kwenye potato Mange. Mange ndio ambayo inaniumaga. Kwa hiyo siku hiyo tumerudi vile hatujaenda Basata, Mange akatoa message, mbona mmenidanganya, sipendi mishe za kitoto. Zipo message zipo kwenye WhatsApp yangu. Sipendi mishe za kitoto, mbona mmenidanganya, mbona mnavunja mkataba, mkataba hujavunjika. Nikamwambia dada, kweli leo tutakao tuvunje. Tena yaani ninavyoongea mimi sifutagi kitu. Nikamwambia takiwa tuvunje mkataba, nilikuwa na chat. Lakini imeshindikana, meneja akapiga simu kaongea hivi na hivi na tumemrekodi, tunao rekodi, akasema nitumieni hiyo rekodi ya meneja ambayo ilikuwa sio ya Mchopa. Ya hiyo hatujamtumiaga, Mange hajai post, ni ya Duke. Tukamtumia Duke, anasema sio mkataba hujakaa sawa, tusubiri mpaka baadaye, nikamtumia. Na Anjela akasema mtumie tu hiyo. Tupo tumekaa tunashauriana kila ambacho nilikuwa nakifanya, japo inatumika simu yangu, lakini tunafanya nini? Tunashauriana. Kwa hiyo baada ya muda kidogo nikamwambia Mange, kama uamini nenda kwenye page ya meneja yake Anjela, utakuta amefuta ile meneja Anjela. Akasema akaunti yake ni ipi, nikamtumia screenshot ya akaunti yake. Ndio Mange akampost kwenye hapo meneja wa Anjela. Alivyopost hapo Anjela akaniambia Lulu, Mange kasha post ile voice. Nikamwambia tukamcheki mtu ambaye yupo kwenye hapo, nikamcheki da Mange, mbona umeposti? Akatoa message, sijapost hiyo, mimi nina akili, siwezi kupost wakati nimefanya nini? Mmenikatalia, nimepost screenshot ya akaunti yake, mtu hawezi kuelewa nani alonitumia. Sasa mtu atajua mimi ndo nimeikuta nimeiposti. Nikamwambia basi sawa. Anjela akasema nataka nipumue. Lakini ikitokea shoga yangu amevujisha, unajua hapa ningefanyaje, ningetumia njia gani? Ningejifanya kama wewe ndio umenisaliti, umetuma. Umeelewa? Kwa mimi ni hata siku ambayo tumekuja Mange Kimambi akasema tumieni hizo video store tuma. Tumemtumia, na kisa cha kwenda Mbeya mimi sio kukimbia hicho issue. Niliondoka kama mimi nilikimbia, naweza kuonyesha message za Anjela mpaka anauza umepata gari. Umeelewa? Kuna kisa ambacho kinifanya mimi niende Mbeya ambacho yani ikopo ni nilivyokiacha nilivyoibiwa hela, kuna janga nikanipata nikaa sina hela ya kodi. Nikamwambia Anjela, ni vitu mimi napeleka sehemu. Wewe unaenda wapi? Nilimuuliza una shilingi ngapi mpaka sasa mimi nina 100,000. Wakati jana yake alikuwa na 300,000. Maana yake akipata hela ana tabia kuonga. Nikamwambia sasa una 100,000, mimi hapa nina 100,000, naenda kulipa kodi ya nini haitoshi. Basi bora wewe uende sehemu ukajishikize, mimi naenda Mbeya. Tukikaa sawa tutafanya nini? Tutarudi. Ndio maana hata mimi niko njiani ananiuliza umepata gari. Mimi niliondoka mchana da. Nikasema mimi sipendagi fedha yetu kwamba eti mtu akawa anajua Aunty Lulu ana saluni ana hivi na hivi, kesho nione tena naenda kuomba kukaa kwake kwa muda.
Kwani saluni yako ulipeleka wapi?
Saluni mimi nilifunga, niliuza. Kwa hiyo mimi ndo nilimuuliza, aliniuliza umepata gari? Umeona hii ni Oktoba 26. Nikamwambia nimepata IT nao nakaribia Morogoro.
Sawa, wewe uko wapi, kwa mama au Mikocheni? Akasema kuna mtu namsubiria then nijue naenda wapi. Nikamwambia da. Afu hapa nikamtumia ndio nafika Mbeya, hongera, unaendeleaje? Niko poa Lulwe, naomba voice ya Mchopa. Kama mimi nilikimbia, kwa nini tulichati mpaka nafika Mbeya? Yaani natoka mpaka nafika, mtu aliyokimbia mnachati? Kwa hiyo tuliondoka, yani mpaka nimebidi niweke tu wazi. Tuliondoka kwa sababu mimi niko pale ninapokaa nimeishiwa kodi, sina kodi, nalipa bei ni 200,000. Umeelewa? Afu yeye ana mimi kwa mwezi ni 200,000 na it means kwamba nyumba huwezi kulipa mwezi mmoja, utamlipa hata miezi mitatu 600,000. Umeelewa? Kwa hiyo yeye ana 100,000, mimi na 100,000, nitusaidia nini? Mimi nimefika kwa mamangu na masters, nikamwambia mama, mimi siko sawa, juzi nimeibiwa hela, nimepata majanga hayo, ofisi nimefunga, ikabidi nimwambie ukweli. Ndio kupumzisha kichwa. Nikakaa kama siku tatu, nikaja kusikia, nikasitaki kuingia online yani. Nikaja kusikia mtu ananiambia, mbona Anjella amekusaliti, anasema kwamba wewe ametuma voice note kwa Mange. Nikamwambia kasemaje? Mimi sijasikizaga mpaka leo. Akaniambia kasema tu kwamba huyo mtu hivi, nikasema mwache anajitetea ili Konde Gang wasije kufanya wakamcheleweshea mkataba wake. Alishaniambiaga atafanya hivyo. Kwa hiyo mimi nikaa najua kwamba nikajitetea, sikuchukulia chochote. Umeelewa? Yaani najua akajitetea, lakini na matokeo yake sasa nimekaa kama siku ya nne nikaa sijisikii kwa hizo namba ambazo najulikana watu wanapiga piga sana simu, nikasajili laini nyingine. Nimekaa mimi tunawasiliana vizuri, lakini nashangaa sasa wale watu ambao mimi nimconnect nao, kwa sababu mimi hapa asilimia kubwa naishigi kwa watu ambao wako nje ndio wanaoni supportigi. Nina mtu mmoja ambaye ni mtu mkubwa tu yuko South Africa. Sio mtu wangu, ni kama kakangu. Lakini nashangaa anatumia message, ipo message Mululu, sijapenda tabia yako, mimi ndio maana nimekukaushia, nimeomba nikusaidie hela sijakutumia, nilikuwa nimeomba nisaidie milioni 1. Kwa sababu unamsaliti Anjella, unafanya interview na watu, wanakupa hela, unamsema vibaya, unamchafua, unamrekodi akiwa amelala uchi, unaziposti. Jamani.
Kuna lolote la ukweli hapo?
Hakuna, yani kitu kilichonishangaza ni kwamba sijaimpiga Anjella picha yake uchi, alikuwa anaumwa hivi hoi, analala hivi bila nguo, sijaimpiga picha, sina tabia hiyo. Sijaimrekodi tukiongea maongezi yetu yoyote yale ya sisi. Tupo sana sana mimi nilimfundisha njia ya kumrekodi Harmonize akiwa anaongea ili baadaye vimsaidie. Mtu yote wa Konde Gang kwamba akiongea kitu chochote tunamrekodi, sikuwahi kufanya chochote. Natokea mimi alivyochukua mkataba wa Konde Gang, nilivyosafiri sikufanya interview na media hata hii. Japokuwa nilianza kuDMiwa na waandishi tufanye interview Anjella katoka Konde Gang, kwa kabla hawana uhakika wa yeye kutoka, mimi nawakwepa mpaka kitu kikae hivi. Nawakwepa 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 mpaka yeye mwenyewe anampigia baba yake, sababu usio kafanya interview, mama usio kafanya interview. Mimi nimefika Mbeya sijafanya interview na mtu mmoja. Akasema mimi nimefanya interview na ICU, nimemchafua wewe kwenye ICU uliona mimi sura yangu. Akasema nimefanya na ICU, nimefanya na refresh. Kwa mimi nikaa nimecomplain, nikamtumia message Anjella, mbona unanichafua, unaongea vitu vya uongo. Nimtumia message ndefu. Kwa nini unaongea vitu vya uongo? Mimi nikajua kule unajitetea, lakini bado unaendelea. Mimi nikajua unajitetea, sitaendelea kuwasiliana, tunapanga njama zetu kama vile tumepanga tufanye nini, tukimalizana mkataba tufanye nini. Lakini unanichafua kweli? Hakujibu. Akamcheki official Mtani, Mtani ndo akanicheki mimi, ananiambia eti Anjella akaniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema Mtani, mimi kitu cha uongo kinaniumaga. Sipendi. Sipendi tena, usiongee mwenyewe nitakuchukia. Mimi najua na wewe nao ndio sababu ya mimi kwenda Konde Gang, lakini nitakuchukia. Sipendi kitu cha uongo. Mtani akasema basi kumbe sitaki kukaa katikati yenu ya stori zenu. Anjella anadisi hivi anadisi hivi, nashindwa kuelewa nani mkweli. Nikamwambia basi wewe kaa tu upande wako wewe, usikae wa Anjella usikae wangu. Mtani akakaa pembeni. Nikaa napata mashtaka mengi. Sikufanya interview, nimetoka Mbeya muda, nimekaa Mbeya siku tatu tu, nimeenda Morogoro kushuti movie zangu. Nimekaa Morogoro kama mwezi na nimerudi Dar, nilivyoona anazidi kunichafua mtu mwingine, mtu mwingine, watu wengine, hadi mtu wangu ni boyfriend wangu hapo ananipa hela ananisaidia. Kamwambia maneno hivi, niwakutanisha, alikuwa anamkopesha Anjella hela. Sometimes anamwambia, "Shemu nikopesha 200,000," anampa. Mimi niambii, baadaye bwanangu ananiambia Anjella amenikopa 200,000, nikimuuliza ulipeleka wapi? Sasa nimtumie mama, kumbe akamtumia bwana wake. Umeelewa?
Bwanake huyu ni yupi? Maana hatujawahi kumjua. Huyu John ndo umesema kwamba Mission Town hana kazi ya maana.
Yaani mimi ni mtu ambaye sijui kazi yake, kwa sababu ni mtu ambaye yeye anakwambia John tukasema kwao ni matajiri, atanunulia gari, atafanya hivi, lakini huoni utajiri wake, ni hadi gari alikuwa anatembelea Anjella. Unajua mtu bwana wako anakwambia yeye ni tajiri afu gari anatembelea gari lako.
Alafu kitu kingine nataka niulize, Harmonize alishindwa kuwapa pa kukaa, lakini aliweza kumpa gari Anjella.
Gari aliwapa wasanii wote. Anjella alipiga kodi mara kwanza miezi mitatu, bali ilivyoisha hajalipiwa tena.
Nyumba ya bei gani?
Alipiga nyumba kama ni 150,000 hivi.
Chumba na sebule.
150,000. Goba nyumba ni bei rahisi sana. Alipiga 150,000. Mara kwanza alipangaga chumba na sebule. Mara pili akapataga hela mwenyewe tu mishemishe zake. Si unajua mtu wa kike akaja ndo akapangaga yeye nyumba nzima. Lakini ikawa haina furniture, akawa anatumia furniture za madansa. Yaani kama msikia tetesi madansa wanamtafuta Anjella wanamdai vitu vyao. Akawa anatumia, akachukua madansa na kana dance yake dressing table, kitanda, godoro, mwisho siku Anjella akavihamisha vyote. Kwa mpaka sasa na wenyewe wanamtafutaga mpaka wanamwambia sitakuchafua.
Nataka kujua ulivyoenda Mbeya ulimwacha Anjella akiwa na hali gani? Mjamzito? Kwa sababu hii issue
Alikuwa tayari kashatoa. Mimi namwacha tayari kasha, yani tumeshamaliza, yani mpaka mkataba unavunjwa Anjella mimba toka.
ilitoka na miaka mingapi? Na miezi mingapi?
Ilikuwa ni miezi 5 mpaka mimi natoka. Unajua kuna mtu ka comment jana, nimepitia kwenye interview kama watu kama interview zangu zote nilizofanya watu kama zaidi ya 30 wana comment kwamba mimba miezi 5 inatokaje? Si umenielewa? Basi waulize wataalamu wa kutoa mimba. Sitaki waniulize mimi maswali eti huyu dada muongo, miezi 5 inatokaje? Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, nilimwambia huyo mimba utakufa wewe, usitoe hivi na hivi, lakini kuna mtu akatuambia kuna sema daktari bingwa wanatoa, lakini tukaenda pale tukakuta bei sana, tukaenda hospitali nyingine ambao walitoa, walimpa maji ya dawa ya uchungu.
Basi tuishie hapo. Iligo.
Mtu asiongee kitu ambacho akijua tu dada ni Mungu, niongee kitu cha uongo kwa sababu gani? Kama cha uongo basi waende kwenye app ya Mange wakaangalia screenshot zote.
Okay, mimi nataka kujua pia kwa nini aliacha mimba ikawa kubwa hivyo kama kweli alikuwa na nia ya kutoa tangu awali, na lengo lake la kutoa hasa lilikuwa ni nini?
Yaani yeye alikuwa anataka azae. Umeelewa? Yaani ilikuwa sio lengo lake kutoa. Yaani hapo siwezi kumuongelea ubaya. Alikuwa mpaka amfikisha pale alikuwa anataka kuzaa. Ila sasa mwanaume mpaka anataka azae naye ndio huyo John, mtu anamdanganya mara nitakwenda kununulia nyumba, nyumba ina farasi. Mpaka mimi kipindi mtu eti nyumba niwanunulie ina farasi, mtaenda pale mta nini nyumba nzima nitatafuta mausigeli wa 4 sijui wa 5. Mara siku kuna gari kali imekuagizia, mimi nakupima tu imani naona uvumilivu wako.
Huko anatembelea gari ya ANJELA.
Huko anatembea gari yake mpaka hatua mwisho, mpaka sisi tulikuwa tuna request bajaji. Tuna request yeye ameondoka na gari huko Mtwara huko anafanya kazi kumbe ya kumuendesha mtu. Lakini anasema mimi hapa nimetoka sijui nje kusoma Marekani, nimetoka babangu anipa milioni 100 nikatumia vibaya na marafiki zangu. Sasa babangu aniamini hasa mpaka nipate mwanamke aliyotulia ndo anipe hela na hivi nataka nikununulie nyumba. Mamisho alimwambia mpaka mimi nakaa naye alimwambia kwamba nyumba amemnunulia ipo kwenye marekebisho, iko Masaki, nyumba nzima ina farasi.